Kwa hivi sasa moja kubwa ni usajili, macho na masikio ya wengi ndicho ambacho tunakitazama, na Yanga tayari wameshakwisha kuanza kufanya mambo ama wameanza kuweza kuonyesha makali yao kupitia usajili ambao unaendelea mpaka hivi sasa. Anatajwa mshambuliaji mwingine kutokea nchini Zambia anayetajwa kuja kuweza kuziba nafasi za baadhi ya wachezaji ambao Yanga wameamua kuweza kuwatema katika safu yao ya ushambuliaji ambayo msimu uliomalizika imeonekana kutokufunga mabao mengi ama ilionekana kupwaya hivi, na Yanga dhamira yao sasa ni kuweza kuhakikisha kwamba wanaboresha safu ya ushambuliaji na kuwa kali zaidi kwa msimu mpya wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara, msimu ambao unaenda kuanza siku ya tarehe 6 ya mwezi wa 9 rasmi kabisa 2021 tunauanza sasa. Ni kuendelea kujipanga zaidi na kuweza kujiweka sawa, ndicho ambacho naweza kusema hivyo, na Yanga wamekuwa wanafanya hilo ama wamefanikiwa mpaka hivi sasa kwa asilimia kadhaa hivi, na baadhi ya wachezaji ambao tayari wameshakwisha kuweza kuwasajili. Tuko pamoja na tunaendelea kuwa pamoja kwenye taarifa zetu mbalimbali. Asante kama tayari ulishakwisha kuweza kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo ni kuombe na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe kama ni kwa mara ya kwanza pia umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye Twitter na Instagram, pia tunapatikana huko Voice Kitaa TV, unaweza kutufollow au ni ngumu basi unaweza kunifollow mimi kwenye ukurasa wangu binafsi wa Twitter pamoja na Instagram, na tumia jina moja tu la Realboy Eva, REALBOYEVA, Eva ya Kiswahili. Nazo taarifa mbalimbali na kubwa zaidi ni kuhusiana na usajili ambao unaendelea kwa hivi sasa. Ndicho kitu kikubwa ama ndizo taarifa ambazo zimekuwa zikichukua nafasi kwa ujumla, na tayari tumeshakwisha kuona Yanga ambacho wanakifanya mpaka hivi sasa, ambako Yanga inatakiwa pia kufanya kila iliwezekanalo kuweza kuhakikisha kwamba wanasajili mshambuliaji hatari ambaye atakuja kuweza kuwasaidia ama atakuwa kwenye safu ya ushambuliaji pale mbele baada ya wao kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji. Sasa anatajwa mshambuliaji kutokea Kabwe Warriors ya nchini Zambia ambaye anafahamika kwa jina la Jimmy Ndovu, ambaye huwa ni habari nyingine wanavyomzungumzia kuhusiana na swala zima la ufungaji ama kwenye kupachika mabao. Ndovu ambaye yupo katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia na amekuwa akicheza na Clatous Chota Chama, ni mmoja wa washambuliaji wenye uwezo unaotajwa kuwa wa hali ya juu sana, na pia amecheza klabu tofauti tofauti kwa mafanikio ama alicheza kwa kupata mafanikio ndani ya klabu hizo. Nyota huyo ana rekodi ya kuvutia katika ufungaji wa mabao akiwa amefunga mabao 12 ndani ya michezo 22 aliyocheza msimu uliopita, tena nyingine akishuka dimbani akiwa majeruhi ama alicheza akiwa na majeruhi. Pamoja na shabaha yake awapo mbele ya lango, Ndovu na mashuti pia makali. Hilo linaweza kuweza kuchangiwa pia na mazoezi ambayo anayafanya, lakini pia akiwa na mwili uliojengeka hasa kimazoezi kiasi cha kumwezesha kuweza kupambana na mabeki wa korofi, watu kama kina Sergio Pasco Wawa, mwamba mwenyewe kutokea ndani ya klabu ya Simba. Na ni kutokana na uwezo wake, kocha wa zamani wa Yanga Martin Sedovich Micho amekuwa akimkubali mno kiasi cha kuto mwacha katika kikosi cha timu ya taifa ya Zambia. Aizungumzia Chipolopolo na akimzungumzia mchezaji huyo Micho aliyeinoa Yanga mwaka 2007 akiwa na rekodi ya kuzifundisha pia klabu nyingi tu Afrika na kwingineko zikiwemo timu za mataifa manne. Anasema kwamba Jimmy ni mmoja wa washambuliaji hatari Afrika. Ukiwa na mchezaji kama Jimmy una uhakika wa kupata mabao muda wowote. Anayejua vyema kazi yake na huwa muda wote anakuwa sehemu sahihi na muda sahihi wa kufanya kazi iliyomweka uwanjani. Ndovu ni miongoni mwa wachezaji wa Zambia waliokuwa katika kikosi kilichoipa pia kilichoichapa mabao 3-0 Ghana, akiwa na nyota wa Yanga pia Bernard Morrison ambaye pia hakuweza kufurukuta na kuweza kujikuta akipata kadi. Na pia mmoja wa mashabiki wa Yanga aliyekuwepo jijini Lusaka, Zambia, Efraim Mwaikenda aliweka wazi kuwa kwa jinsi ambavyo ameiona safu ya ushambuliaji ya Yanga ya msimu uliomalizika, huku akiwataja watu kama kina David Molinga, Yipe Jermaine, Patrick Sibomana, anaamini kwamba iwapo klabu hiyo itamsajili Ndovu msimu unaoanza utakuwa wakifurahi Jangwani ama watakuwa wanafurahi zaidi Jangwani, licha kwamba tayari Yanga wameshakwisha kuweza kuachana na baadhi ya wachezaji hao. Anasema kwamba niliwaona kina Molinga, Sibomana na Yipe wote watatu ukiwachanganya uwezo wao wa kufunga hawamfikii Jimmy. Jimmy ana kila sifa anazotakiwa kuwa nazo mshambuliaji, anajua kufunga lakini pia ni mpambanaji, hana makeke, ni mpole sana awapo uwanjani na nje ya uwanja, ila jamaa anajua kufunga na ni msumbufu kwa mabeki, ana mashuti makali balaa. Uongozi wa Yanga wa msajili Jimmy atawasaidia sana msimu ujao. Ni mmoja ya watu ambao nimewanukuu ambaye amekuwa akimshuhudia mchezaji huyo ama mshuhudia mchezaji huyo akionyesha uwezo wake na jinsi ambavyo amekuwa mpachikaji mzuri wa mabao. Mkurugenzi wa uwekezaji wa kampuni ya GSM ambao ni wadhamini wa Yanga amzungumzia Hersi Saidi ambao pia wanashirikiana na Yanga kwenye usajili kwa hivi sasa. Alinukuliwa na kusema kwamba kuna orodha ya majina mengi yapo mezani kwetu, bado tunaendelea kufanyia kazi kwa kuzingatia mapendekezo ya walimu na mahitaji ya timu kwa ujumla. Mkakati wetu ni kusajili wachezaji wa kiwango cha juu ambao watatuwezesha kufanikisha nia yetu ya kuifanya Yanga kuwa tishio zaidi kwa msimu ujao. Hata hivyo, kama watu wetu watajiridhisha naye, hatutasita kuweza kumchukua. Ahadi yetu iko pale pale kuhakikisha tunasajili wachezaji watakaowapa raha wanajangwani msimu ujao. Mwisho naishia hapo kumnukuu Hersi Saidi ambaye ni mkurugenzi kutokea kwenye kampuni ya GSM. Lakini Ndovu ambaye nchini kwao Zambia anafahamika kwa jina la utani kama la Beleki, amewahi pia kukipiga katika klabu za kubwa Afrika ikiwemo Nkana Red Devils ya nchini kwao, lakini pia Power Dynamos, huku akiwa anatajwa pia kutafutwa na Moroka Swallows ya Afrika ya Kusini ambayo inamwinda nyota huyo. Mbali na Ndovu, wachezaji wengine ambao pia wako mbioni wanatajwa kwamba huenda wakati wowote wakatambulishwa ni pamoja na Tuisila Kisinda, lakini pia yuko Mukoko Tonombe ambaye anatajwa kuweza kutambulishwa wakati wowote, na hii tunaweza kuita kwamba wanachokifanya Yanga ni bandika bandua, yani kitu juu ya kitu, na ambacho wanakifanya ndicho ambacho Hersi Said anasema kwamba wanataka kuweza kuhakikisha kwamba msimu ujao mashabiki wa Jangwani basi watakuwa na furaha zaidi ama watafurahi kile ambacho wanakifanya kwa hivi sasa. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zipo ni kwamba wameamua kwanza na local players, kwa maana ya kusajili wachezaji kwanza wa ndani, yani kuweza kukamilisha taratibu zote za masuala ya mikataba na nini kwa wachezaji wa ndani, alafu baada ya kumaliza ndani sasa Wanaanza kusajili sasa wachezaji wa nje katikati ya mwezi huu ambao usajili unaendelea. Wanatajwa kwamba mambo yataanza kuendelea kwa kusajili wachezaji wa kimataifa. Big up sana kwa Emmanuel Julius, lakini pia big up sana kwa Betha Sambo, amemtakia kila laheri Mrisho Alfa Ngasa, lakini pia big up sana kwa Kasimu Omari, anasema Shishimbi, wewe ndo tatizo. Lakini big up sana kwa Hisani Haji, anasema kwamba chanzo ushawishi wa Simba alijiona anatakiwa, kumbe ni kama alisema kwamba anasema kahaidiwa Tanzania, bwana. Je, jeuri sasa iko wapi? Kila siku msujudiwe nyinyi tu wachezaji wa nje. Ndivyo ambavyo ameandika Hisani Haji kuhusiana na Papi Kabamba Shishimbi. Lakini pia big up sana kwa Isihaka Kafuruma, lakini pia big up sana kwa Julius Senzia, na big up nyingine kwa Petro Mwalongo, balozi wa Voice Kitaa TV, lakini pia big up sana kwa Zaruna Mwanajimba na wengine wengi ambao nitaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zetu. Nikuombe na nikukumbushe, kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kutufuatilia Voice Kitaa TV, basi jiunge kwa kusubscribe. Lakini asante kama tayari ulishakwisha kufanya hivyo, na taarifa hizi zitaendelea kuweza kukufikia popote pale ulipo.
Wape salamu.